Zaidi design kama hapa inakuwa zaidi kwako na kwetu pia. Najua nazidi kutupia kinoma noma masikio yako ndani ya Swahiba FM 102.9 inayokutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Mzigo asa mwingine anakuambia Kibaka Manifongo anafanya vizuri zaidi kutoka pale maeneo ya Dar es Salaam, alikuwa anafanya vitu amazing sana kwa upande wake. Sisi tunazidi kuenjoy kinoma noma. So ambayo alikuwa kwa nyumbani sasa hivi unasikilizia, mwambie mwenzako kama kaa beat sana kijanja iko hewani kidesign kama hapo tulikuwa tunafanya kwetu, tunasukuma kinoma noma cause ni siku nzuri sana, ni siku ya Jumanne ambayo ilikuwa iko tulivu, ni siku ambayo tunakuwa tunafanya vitu vya kwetu amazing sana, tunagonga ngoma za singeli only, inakuwa ni poa zaidi kwetu na kwako pia. Ni siku nzuri sana tarehe 23 mwezi wa kwanza 2018 imekaa vizuri zaidi. Then muda huu hapa ni saa 3 dakika 40 na sekunde 7, imekaa vizuri zaidi kwetu na kwako pia. So cha msingi kilichokuwepo kuweza kuendelea kututupia masikio yako bana, da imekaa vizuri zaidi hivi. Tunakutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar, Big Zona kijanja doka 1 ni Smart Popo na lile kama da imekaa vizuri sana kwangu na kwako pia hivi, yani sio mchongo kwa hivi kwamba unabidi kuelewa na kuweza kutambua na kujua kwamba Big Zona kijanja anakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, muda ni ule ule kuanzia tatu na dakika zake mpaka 5 na dakika zake, au kama mambo atakapo zaidi na kwa mpaka 6. So cha msingi ni zaidi kuweza kutusikiliza wewe vizuri zile ambavyo vinakuwa inatakiwa, au sio? Kwa sababu tupo kwa ajili ya kukupa burudani, tupo kwa ajili ya kukupa vitu mashamshamu yale ambayo yanakuwa yanatakiwa kidesign kama ni pale. So kinachokuwa kinatakiwa wewe kuendelea kutegea sikio ndani ya Swahiba FM 102.9, au sio? Na kuna mchango ambao upo kuhusiana na masuala mazima ya Fuji, ambapo na ambayo inakuwa inakujia kwa upande wako wewe, inakuwa ni vizuri zaidi na kile ambacho kinachokuwa kinatakiwa, so na wewe uweze kujipanga, alafu tuweze kujua nini ambacho kinachoweza kuwa. Siku ya Ijumaa ni zaidi pale DJ Seven Mapene anakuwa anafanya ya kwake kwenye 1 na 2 pamoja na DJ Chara. Nawaaminia sana wa jamaa cause nawaelewa na wafahamu kwa uzuri zaidi, kwa sababu ni watu ambao wanakubalika ndani ya Swahiba FM 102.9, so Swahiba FM tu yani kiujumla, kwa sababu juzi kati hivi tulikuwa kuna bonge moja la show maeneo ya Amani pale, wao ndio walikuwa wanahusika zaidi kugonga zile ngoma kali kali, walikuwa wanagonga vitu vya singeli hivi, watakuwa na luka ile ambao akaniambia Smart Pop mambo yako haya, nikamwambia sio mbaya, tonga nguvu kama kaa, wacha mimi niingie kati niweze kudance vile ambavyo ninavyokuwa natakiwa. Watonga nguvu ambao nakubali sana, akaniona kana medaya bwana Smart, tunakumbuka enzi zako zile, kwa unatupa katika YouTube channel yako unacheza singeli, tulikuwa tunaenjoy kinoma noma, kaambia so mbaya, iko vizuri zaidi design kama ni pale. So mimi nakubali sana jamaa kwa sababu wako vizuri, wanajielewa nini wanachukua na kifanya, wanaelewa ni nini ambacho walikuwa wamejipangia wao kwa upande wao kuweza kufanya. Amazing sana kwa upande wa sisi, cause tunajua siku hiyo utakapokuwa umesogea maeneo ya Fuji kama siku ya Ijumaa unazidi kuenjoy, na siku ya Jumamosi pia napo burudani zinakuwa zinatokea. Kulikuwa kuna live band pale kati, ndio kulipoa zaidi ukapata vitu vikali, ukazidi kuenjoy kuna baby mamako. Kiingilio inakuwa zaidi ni shilingi 3000 tu kwa mwanaume, ila mwanamke ni free kabisa ndani ya Fuji. So cha msingi kilichokuwepo unakuwa unajidondosha kidesign ile pale, kila mmoja anakuwa anakuona nini anachokuwa anakifanya. So siku ya Jumapili zaidi ni siku hiyo hiyo, ni sehemu ile ile ambayo ya kuweza kujitupia, kila mmoja kuweza kuona na kila mmoja kuweza kujua nini ambacho kinachokuwa kinafanyika maeneo pale, cause tupo kwa ajili ya kukupa burudani. Tulikwambia 218 jipange zaidi sana, sisi tumejipanga vya kutosha kukupa burudani. Unabidi kuburudika, kuzidi kuenjoy kinoma noma vile ambavyo inavyokuwa inatakiwa. Alafu kinachotakiwa zaidi wewe kuweza kujiongeza, cause unaweza kuwa uko na baby mama anakuambia baby nataka kama chips hivi, unajiongeza pale jikoni, kuna mambo matamu matamu, vitu vikali vikali, vitu ambavyo vinavyokuwa inatakiwa, inabidi wewe kama wewe kuweza kufanya vitu amazing. Unajisogeza then unakuwa mnamnunulia mama kama kuna kuku, si kuna nyama choma, si kuna chips chips, kuna mayai ya kutosha. Then unasogea maeneo ya kanto, unachukua maji yako kama soda yako, kinywaji chako chochote ambacho unachokiona kwako wewe ni better zaidi, usio kama mimi nakuwa na free sana kunywa maji na soda, so na wewe unakuwa unajiongeza kidesign kama level. Lakini kuna mchongo mwingine ambao upo tarehe 17, tarehe 27, sorry, tarehe 27 tumekuandalia kitu amazing sana. Tamtam Band inakuwa inazindua bendi yake. So cha msingi kilichokuwepo wewe kuweza kujiongeza, kwa sababu ni wengi wanaweza kusema wanajua, lakini kwa wewe bado hatukuja kujuvya ambao hujafahamu, lakini najua kuna wengi ambao wanajua. Wengi nimeona SMS zao wanasema tunaisikilizia tarehe 20 na saa tarehe 26 kwa sababu kuna complimentary. Tarehe 27 tutakuwa tunajitupia maeneo pale. Kiingilio pale ndani ya Mbali ndani ya Messi Club kiingilio itakuwa ni shilingi 5,000 tu, kwa sababu kutoka kuna show kabambe, kutoka hapo kuna wasanii tofauti tofauti kutoka nyumbani Zanzibar, kwa sababu siku kutoka hapo kuna uzinduzi Smart Purple la Lila nitahusika sana siku hiyo. So cha msingi kilichokuwepo tunakuwa tunazidi kujisogeza, kwa sababu ni tarehe 23 siku leo, tumebakisha siku chache sana. Tarehe 27 tunakuwa tunajiingiza parekati. Ahmed Music ataweza kuhusika kinoma noma design kama ile pale, then kuna vitu ambavyo atakaweza kuvifanya ambavyo vitakuwa amazing sana kwake tena kwetu pia, kwa sababu kuna masurprise kibao ameweza kuyaandaa kwa ajili yake yeye, au sio? Alafu kitu kingine ambacho kilichokuwepo pia, kuna mambo fulani fulani ambayo yapo ni amazing sana, tuweze kukwambia ni kitu gani, kwa sababu ni surprise kwako wewe. Na pia kutokapo kuna wasanii kibao kibao ambao wote wametoka pale kwenye mkono wa MK Record design kama ile pale, na pia kuna jamaa anajiita Job Fire pia anaweza kuhusika pale kati, ilikuwa ni poa zaidi, kwa sababu tunamjua jamaa jinsi gani alivyokuwa na voice kali na voice nzuri ambayo inamfariji mtu na anajisikia nini ambacho anachoweza kufanya. Lakini pia kuna mchanga mwingine upo hapo hapo, lakini pia kuna jamaa mmoja anaitwa IT, nadhani kila mtu anamjua. Hii ni timu wanajiita UVG. Ina maana jamaa ushanivuruga, sio umejivuruga. Sasa siku tutaweza kumuona nini ambacho tutaweza kufanya, kwa sababu najua ujamaa performance yake jinsi ilivyokuwa iko vizuri. Cha msingi kilichokuwepo, mwambie na mwenzako tuweze kusogea ni lile pale. Na pia kutakuwa na masurprise kibao, kutakuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao hujawahi kuwaona na hujawahi kuwasikia, pia utaweza kuwasikia hapo, na kuna wasanii ambao wapo kwa ajili yetu sisi kuweza kutupa burudani siku hiyo. Cha msingi kilichokuwepo kuweza kujiongeza na kuweza kujitutumua. Lakini mimi napenda zaidi kwamba wewe ambao utakayevaa au unapendeza zaidi, so siku kutoka hapo kuna zawadi yako. Cha msingi kilichokuwepo wewe ni kufanya zaidi mapema kuweza kufika eneo lile pale. Watu 10 wa mwanzo kama kuna zawadi yao hivi imeandaliwa. So cha msingi kilichokuwepo, jiwahi mapema ili tuweze kusogea eneo lile pale, kwa sababu tunajua tupo kwa ajili yako. Ni Swahiba FM, ni sauti ya wananchi, na then Tamtam Band na Tamtam Band wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kukupa show kabambe na burudani, kwa sababu wewe ni mtu wao nguvu na wanakupenda kinoma noma. Kilichokuwa hapa ni kitu gani? Kwanza kujiongeza hivi, alafu itakuwa ni poa zaidi. Naweza kusema leo ni siku nzuri sana, ni siku kabambe kwa upande wetu sisi. Tunataka kukuonyesha kwamba singeli kwamba ni mziki gani, singeli ambayo kwamba wengine hawaiheshimu, lakini inabidi tuiheshimu. Ilipotokea ni mbali mpaka wasisi mpaka leo wanapokuwa hapa wameileta hapa, wapo wanafarijika na wanajisikia zaidi kwamba ni furaha gani ambayo walikuwa kuwepo nayo, kwa sababu singeli mwanzo wanasema mwanzo wa mnanda imetoka mnanda then ikaja singeli, au sio? Lakini hapo katikati kama mnanda ulipotea hivi, lakini sasa hivi tunazidi kuupa heshima yake kutoka hapa ndani ya Swahiba FM 102.9 kwenye Beat Zone Kijanja Kozi. Napenda sana uweze kuburudika. Kuna washikaji wako maeneo ya Bububu, kuna washikaji ambao wapo maeneo ya wapi hapo Daraja Bovu, pia wanakuwa wanapenda sana singeli, na pia kuna wale washikaji wanajiita Tumbua Noti, wako vizuri. Mimi napenda sana singeli zao kwa sababu wanajituma vya kutosha. Kuna mshikaji hivi amenitonya, ameniambia kwamba kuna dogo kutoka soma eneo mengine ila kutoka Tumbua Noti hivi karibuni aweza kushuka na mzigo amefanya na Sharo Mwamba. Mimi nausubiri kwa hali ya ajabu cause najua mko vizuri sana Tumbua Noti. Design kama hapo napita na nyawa Tanga Ngovo, lakini bila kusahau Sunlight na najua leo ndio mmeweza kutoka kambi, poleni sana, mmekutana na misukosuko mingi, so ninaweza kusema kwamba poleni sana. Najua mpo sasa hivi mna maumivu mengi, lakini mmetulia vya kutosha ili mnisikiza Beat Zone Kijanja design kama hapo daba burudani zamani, cause niliwaambia alitaanza na Kibaka kwa sababu Kibaka kaiba, amerudi nyumbani ametulia. Ina maana nyewe mmezunguka, mmerudi nyumbani mmetulia kinoma na design kama hapa, lakini sio mbaya. Mimi nazidi kufurahi, nazidi kuenjoy, niko na wewe bumper to bumper ki design kama hapa. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Tam design kama hapa, nite Smart Purple Lalila kama kaa kama da na wakilisha hivi ndani ya Beat Zone Kijanja chapu haraka kama mwalimu wa zamu hivi yani.
Okay, asante sana mzee Smart Purple Lalila kwa kitu ambacho umekizungumza. Ni kweli mziki wa Singeli sasa hivi umerudi tena na umekuwa ni naweza kusema kwa wasanii wa Bongo Flava ama Zenji Flava wamekuwa watu ambao wakuogopa sana baada ya kuona jasho ama jopo la wasanii ambao wanafanya mziki wa Singeli wanakuja kivingine pia. So mjipange nyinyi ambao mnafanya kazi ya mziki ule mwingine mwingine tofauti na Singeli, kwa sababu watu wa Singeli wamejipanga sana. Lakini iwe shara sana kwa kwao ambao wanaitwa Ahmed Punju kutoka pale Magomeni. Najua kwa Beat Zone ya Kijanja ipo kwenye mashikio yako sasa hivi. Unasikiliza mikwaju mikali kutoka kwa Smart kwenye amplifier za Moko na 2.9 Swahiba FM. Mimi naitwa Tam, mtu wako hapa, mwanaume wako amana pia. Yeah, ni hivyo. Endelea kumtonya mwenzako akina Madaha, akina ama timu yote ya Sunlight kutoka pale Bububu. Najua kwa mmejipanga, lakini pia mnatuletea ile season ama series nyingine ya movie yao inaitwaje Smart ile?
Movie yao kuna jina moja movie yao Makanile ni no, so nimepotea kwa ile ngumu, ile movie ni ngumu sana jina lake, lazima wewe unaiangalia mara kwa mara unaweza kupata vitu fulani, lakini kwa sababu kama hujui.
Naitwa Makanile, umepotea. Lakini mi kwa kusema kidogo, watu ambao wanafanya movie Zanzibar kwa hii team ama hii lebo ya Sunlight Group, mi naweza kusema kwa wajipange sana. Wamejipanga washikaji ambao wanaitwa Sunlight Group na wana haki ya kusema kwa Zanzibar hakuna kama wao. So big up sana, lakini pia shout up sana kwa kunyinyi na jamaa anaitwa nani yule? Mjomba yule kichekeshaji.
Mjomba.
Mjomba. Ndio director wao, eh?
Uncle, uncle.
Uncle.
Mm. Ana kipara hivi, ana kipara, ana pengo.
Okay, poa. Sawa sawa. Yeah.
Nilimpa jina Uncle Kipengo. Okay, namba design kama hapa iko poa zaidi. Nitumie SMS au tutumie SMS kwenye namba 0772 102 900, napendeza zaidi na so mbaya wewe ambao ulikopo huko Mboy hivi umetula mshinde kinoma noma kilichokuwepo hivi. Gusa batani yako halafu niambie mzigo gani wa singeli unataka kusikiliza siku leo. Nitakugongea vitu vikali, nitakugongea bambo tu bambo uweze kuenjoy, uweze kuburudika mo ndani cause tupo kwa ajili ya kukuburudisha wewe. Bila wewe sio mo ndani tusingekuwepo cause wewe ndio mtoto wa nguvu na bila wewe sisi sasa hivi tungekuwa tunatangazia majani na majani unasikia nini, lakini wewe ndio kishawishi kikubwa.
Kabisa.
Lakini bila kumsahau mama yetu kipenzi, mama wa Bitso na Kijanja, anaitwa mama nani yule? Anaitwa Mama Kasmart. Nakubali sana. Na pia jana yeah, swali nimemuuliza na majibu tunayo.
Oh, swali umemuuliza? Akupa majibu? Ah.
Mama Kasmati kazungumza na nilipotoka tu kwenye kipindi kakutana na voice moja kwa moja, Mama Kasmati kaelezea kila kitu, so tutakuja kumsikia hapo baadaye baadaye baada ya kuweza kusikiliza mikuaji mikali kutoka ndani ya Beats na Kijanja hapo na pale na kubadipoa zaidi. Lakini ikifika saa 4 kamili napisha taarifa ya habari kama kaa, alafu then tutakuja kurudi kama kawaida, ni mikwaju mwanzo mwenga na lakini leo kutakuwa na exclusive interview mwanani, tuko na nani, mshikaji gani anafanya mishe gani, tutakuja kujua hapo baadaye baadaye.
Kuna salamu pia nimepewa na Smart. Kuna mshikaji anaitwa Jemo. Wakati nakuja huku nimekutana naye katika daladala.
Yes.
Akaniambia msalimie sana mshikaji wako ambaye anaitwa Smart. Nikasema salamu mwanangu zimefika hizi.
Okay, aina mbaya nimezipata kwa uzuri zaidi. So shout out kwake Mtonga Governor Jemo, na pia najua hii ni timu nzima ya Tumbua Noti ambayo iko vizuri zaidi. Wapo kwa ajili ya kuwasimamia madogo, hao ni ma managers ambao wanawamanage madogo kuhusiana na muziki wa singeli zaidi, wamejikita kinoma noma design hapa. So mimi design nikasema asante sana Jemo kwa kuweza kupata hiyo nani yako, nimepata vizuri zaidi. Basi salamu yako. Nashukuru sana Mchonga Nguvu, sina kwa kukupeleka wewe ni Mchonga Nguvu kidesign kama hapa. So na katika mastori yangu leo ndio kama na story ile, tutaendelea na ile story ya kijukuu design kama hiyo hapo, na then kitu ambacho kilichokuwepo kwamba kuna kitu ambacho tutaweza kuja kukigusa hivi ili uweze kujua na kila kitu kiweze kuenda kuwa sawa, basi inabidi wewe kuweza kujiongeza Mchonga Nguvu, kuweza kutumia SMS yetu ya SMS yako humu ndani tutaweza kuipata kwa uzuri zaidi. Na pia kutakuwa kuna story moja hivi kuhusiana na sijui niseme surprise. Ngoja acha nikufanyie surprise ili uweze kujua ni nani, baadaye baadaye tuweze kumgusia hapa ndani because najua leo humu ndani kutawaka moto. Hivyo yani chap kwa haraka kama ulivyozamu kidizani kama hapa bampa tu bampa, tunakula ngoma kali kutoka ndani ya Beat Sana Kijanja. Oi, chap kwako hata na kwetu sisi pia. Tunaanzaje hivi yani? Twenzetu baba.
Wananiita Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Unasikiliza Bafumile bafumile bafeto. Twende DJ Zisco mwambangu moja moja. Hapa DJ Zisco, hapa DJ Chenga, hapa DJ Mrisho. Ataka watoto wa Libya, watoto wa Nyuki, watoto wa Black Lego, watoto wa Black Magic, watoto wa Black Cobra, Kipima Zembe, watoto wa pande za mbele, watoto wa Sarajevo, watoto wa Nampula, watoto wa B13, alama Mcheda, weka mwamba twende moja moja. Twende usishangae usione hatari, viji mambo vipo hivi kila siku, viji mambo na mjomba wewe vimekukuta, viji mambo hivi nani, hivi nani, viji mambo hivi nani, hivi nani, viji mambo na hivi vituko Swahilini, viji mambo Uswahilini kuna vituko, viji mambo na hivi vituko Swahilini, viji mambo Uswahilini kuna vituko, viji mambo we mwakaruka kosha ulinola modela twende za kisela kibakaja pasi leo kawanya pala ubishi mafukutu kama toto kakola kempla masakala kuibana kukwapua ndani za kibachela kaza
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Baba.
mkongojo kama mzee Jakalani semwa ninione nimalize na kala Yesu na pono naogopa kulala kaza.
Halo.